Naam, mchezo umemalizika Simba dhidi ya Singida Big Star katika uwanja wa Namfua ulikuwa ukitumika zamani, sasa hivi inatamika kama uwanja wa Ilili, si Ikilili hapo. Simba amepoteza mchezo huo. Tuko na mashabiki wa Simba watazungumza hisia zao. Sare ya 1-1 dhidi ya Singida. Inakuwaje mzee wangu?
Salama, habari yako?
Kama kaa.
Safi kabisa.
Umepokeaje matokeo?
Kama kawaida, maana ni sare ya nyumbani kwao, niko ugenini. Sio sare mbaya, maana ningepoteza ndio ingekuwa mbaya, lakini nisijapoteza, ni sare ya kawaida, tunawasubiria kwetu.
Unazungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, sio mchezo mbaya. Mpira wamecheza vizuri, ni matokeo madogo madogo kwa mshambuliaji kama Kibu Denis, ndiye aliyekosa mabao, ndiye aliyesababisha ushindi haukupatikana. Basi
Ukosefu wa Chama umechangia namna moja kupata matokeo haya?
Hiyo ni inajulikana hata kwa mtu yeyote kwamba Chama ni mchezaji professional, anajulikana akikaa kati, anajulikana kwamba huwezi kusema kwamba Chama kwa nini amekosekana. Amekosekana kwa sababu ya mambo ya mpira, kaadhibiwa, ndio hivyo tena, huwezi kulaumu. Lakini kosa lake pale na madhaifu yake yanaonekana, kama asiko kuwepo, ndio maana ya professional, mchezaji professional.
Sawa, mmepita alama 5 sasa rasmi na mtani. Na mchezo mmoja mnamuongoza. Yanga akishinda, kama akishinda zitakuwa alama 5. Mbio za ubingwa unazizungumziaje? Na ukicheki Azam naye pia bado hajacheza. Akicheza leo Azam atakupita, atakuwa eneo la pili.
Bado sana sasa hivi huwezi kuongelea ubingwa. Mechi ngapi zimechezwa? Si 8, mechi ziko ngapi? Huwezi kuongelea sasa hivi ubingwa. Ubingwa bado. Unaongelea ubingwa wakati ubingwa ndio watu wanacheza mechi 8. Unaongelea ubingwa. Ongelea mechi za kimataifa kwamba wewe utacheza mechi ngapi alafu utafuzu. Lakini sio hii ya nyumbani. Mechi 8 unaongelea kweli? Wewe kama wewe mwandishi wa habari unauliza swali la ubingwa sasa hivi? Subiri, bado muda bado. Kwani kuna mtu ambaye atakosa mechi? Basi subiri, ubingwa usiniulize, uliza maswali mengine.
Kwa jinsi ambavyo inaonekana Young Africans msimu uliopita, baada ya kukaa kileleni, mashabiki mlikuwa mnasema hivi hivi, gepo lilikuwa linaongezeka, lakini mwisho wa siku mpaka tangazo ubingwa. Hiyo haiwapi pressure?
Kukaa kileleni sio sababu. Unaweza ukakaa kileleni na wewe mwenyewe utakuja kukutana na mwenzako, naye atafanyaje? Atakufunga. Akikufunga nawe utakuwa umebakia na gepu, umepunguza gepu. Hata yeye mwenyewe akupenda afanyeje? Atoe draw. Lakini kutokana na mchezo wa ugenini lazima ukitoa sare ni sawa. Umeona? Atakaporudi nyumbani naye ataangalia, je, ametoka sare au nimepata pointi 3 basi. Kiswala la ubingwa jamani usioliongeleza hivi.
Unamzungumzia Juma Mgunda, mchezo wake wa ligi kuu ugenini anatoa sare. Unamzungumziaje kocha Juma Mgunda Pep Guardiola?
Ni mechi ya ngapi? Ni mechi
yake ya pili ya ligi kuu nje
kutoa nani? Kutoa draw.
Nje ya Dar es Salaam ameenda kutoa draw. Mechi ya kwanza alishinda Sokoine dhidi ya Prison. Hii ni mechi yake ya pili nje ya Dar es Salaam, anaenda kutoa sare dhidi ya Singida Big Star.
Bado mimi namuona bado ana advantage ya kufanyaje, ya kufundisha Simba. Kupoteza ametoa draw, hajapoteza. Yeye katoa draw. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kufundisha Simba. Na jinsi anavyoenda lazima ajifunze kutokana na matokeo anayoyapata. Sawa. Atakapofikia ukingoni tutajua kwamba amefika ukingoni, aachie gepu. Sawa, ndivyo ilivyo.
Mtani anacheza saa 2. Dua lako ni lipi?
Dua langu ni kumuombea njaa. Mwana mtani yeye kama kawaida hawezi kupaa, anapaa mara moja anarudi nyumbani. Kwetu hapa abebwe achukue kombe. Sisi tunacheza kimataifa, tunapaa, tunarudi, tunapaa, tunarudi. Yeye ndio kazi yake. Siwezi kumuombea mema maana hajui. Asiyejua ndivyo alivyo. Utamfundisha mpaka
Ana Aziz Ki Mayele unaombea juu.
Sasa Aziz Ki nini? Si ni kama tu kama wachezaji wa prison au wangekuwa professional, wangekuwa wanapanda ndege, wanaenda wanapata matokeo wanarudi. Lakini sasa wanapanda wanarudi hapa hapa, tunakuja kula nao miogo hapa. Tatizo nini sasa tena?
Ikitokea umeona leo mtani kapita kwenye makundi utampongeza?
Atapita, sio ikitokea itatokeaje? Wewe vipi? Ndege imeanguka juzi, itatokeaje kwamba watu wapone wote? Kio yule kashazama na ndege ndio kama ile. Wale ni kama ndege. Wameshazama kule, watarudi watawekwa kwenye maonyesho, watakaa jangwani, wakae huku basi.
Lakini mtani anasema wale Waarabu ni dhaifu tu, wanaweza kupindua meza pale na mtu amini macho yenu.
Ngoja, unajua Kipanga angeenda kupindua meza. Kama wanajeuri ya kupindua meza, Kipanga wangepindua meza. Wametoka draw, wameenda kwao, wamekula ngapi? 7.
Huyu nani mtani wangu mla miogo kaja katoa draw, anaenda kula ngapi? Mimi nasubiria tu kuhesabu ni magoli mangapi yamefika, basi warudi tukae nao huku tuwafundishe. Na kila siku wanaambiwa kaeni nyuma ya Simba mfundishwe, sio mnaenda mbele mbele hapakaliki, hawajui. Sasa tunawafundishaje?
Malizia kwa kuelezea performance ya Simba hii leo na unaiona katika mchezo wake.
Simba, unajua Simba, mimi ninachojua kwamba Simba bado Simba inacheza michezo mizuri, bado hajapoteza. Kwa hiyo ni kitu cha marekebisho madogo madogo kwa maforward wetu waliopo basi. Akishafundishwa wale maforward kama kina Dennis, wakina Kiombo, wakikaa sawa, watajua jinsi ya kupata matokeo. Hey, kwa hiyo ndio maana ya professional, ndio maana unasikia kwamba sasa hivi tunamlilia Chama kwamba katikati angekuwepo, wakina Kibu wangekaa benchi. Yeye anatoa pasi za mwisho, Kibu hajui kutoa pasi za mwisho. Ni Mtanzania, lazima tumbebe, na ndio professional wetu wa Tanzania. Tutafanyaje?
Kwa hiyo Singida amekukalia kohoni.
Yuko nyumbani, lazima akalie kooni. Yuko nyumbani, subiri aje Taifa, afu nioji uangalie, je, kakalia kooni? Kamkalia Simba kooni pale? Sawa, yuko haki kumkalia Simba kooni.
Anasema amekuja kumtetea Mtibwa ambaye ulimpiga 5.
Sasa Mtibwa yeye hajaja, sisi tumeenda. Sawa, hajaja kumtetea Mtibwa. Yeye angesubiria kwamba aje Taifa afu atetee Mtibwa, afu tuone kwamba amemteteaje. Hapo ndio ungeniuliza. Lakini sisi tumesafiri hapa, yeye kajitetea kivyake, yeye aje Taifa alafu amtetee Mtibwa. Basi.
Wa Brazil umeona?
Sawa, Brazil ni sawa, ni wachezaji wazuri, sio wabaya.
Boli linatembea wa Brazil.
Wale wazuri. Maana mtu mzuri unamsifia kwa uzuri wake. Anacheza vizuri, lakini ni mapungufu madogo madogo kwa sababu wamechanganywa na watu wa kwetu hawa. Kwa hiyo huwezi kumuona kama professional sana. Ndivyo ilivyo.
Mwambie neno moja Deus Kaseke.
Kaseke kazeeka. Kaseke kazeeka. Kaseke tatizo lake akicheza na Simba ana paniki. Kazeeka, si uliona wewe mwenyewe mpaka katolewa. Ameanza sasa kurumbana na watu, kucheza.
Sheria Kaseke hajazeeka.
Sasa yule kazeeka.
Kaseke hajazeeka na ndio maana amescore goli.
Sasa angekuwa amezeeka, angeitwa hata timu ya taifa.
Asinge akuitwa timu ya taifa sio wote naitwa.
Hemu, unajua kama wewe ni professional, kama wewe ni professional, subiri, kama wewe ni professional mzuri kwa Tanzania yetu hii, ngoja, kwa Tanzania, ngoja, kwa Tanzania yetu hii.
Hawaitwi wote mjomba. Timu ya taifa haitwi wote. Subiri nikwambie. Tulia basi nikwambie. Tulia basi mjomba, usiwe na hasira. Haya matokeo ya kawaida tu. Usiwe na hasira, haya matokeo ya kawaida tu.
Subiri, Tanzania yetu hii, ngoja.
Kesho naomba nisikilize. Nisubiri basi kwanza.
Tunaongelea taifa, subiri.
Rekodi inaendeshwa hivi. Rekodi inaandikwa hivi.
Tanzania yetu hii, usiongelee Ulaya.
Ah, ndio naongelea Tanzania.
Tanzania yetu hii, usiongelee Ulaya.
Subiri basi mjomba. Tulia basi kwanza mjomba.
Tatizo nini?
Punguza munkari. Shusha kidogo fresh.
Sema tuongelee Kaseke.
Nasema hivi, Kaseke amefanya kile kilichostahili katika klabu.
Yes.
Timu yake inahitaji nini? Timu yake inahitaji kutoa draw au ushindi au kwenye kufungwa.
Kumbe wao walikuwa wanataka draw.
Sawa, wameshinda. Ina maana pale kwao ni ushindi.
Hawajashinda, wametoka draw. Hiyo ndio
Kwa uwezo uliojidadafua wewe kwamba kuwa na timu bora, timu nzuri, timu ambayo inaweza kujiweza kujimwambafai kimataifa na nyumbani.
Yes.
Lakini sasa kimataifa umetudanganya kwa sababu umecheza na, subiri basi, umetudanganya wana Yanga na wanashabiki wa Tanzania.
Kwa nini?
Umecheza na wale wanaitwa
Hapo unasababisha nacheka. Nacheka. Nacheka.
Diagosto. Diagosto ni timu ya kanisa, ni timu ambaye inaendana kwa msaada wa kanisa. Wakifungwa inshallah, wakishinda inshallah.
Yes.
Sasa ipo hivi, mmefanya vizuri kwa Diagosto, yani tumewapongeza kwa sababu kwa uwezo wenu kufikiri ulifikia pale. Ila mnako kwenda tunajua mnachoenda kutafuta.
Sasa
Hatuhitaji, sikiliza basi, hatuhitaji kutupa aibu. Aibu namba moja kutufanyia kama Jwaneng Galaxy. Ulitufanyia jambo moja tulifurahisha Tanzania, tukaona kweli huyu mwanaume. Lakini ukija hapa ukageuka tembo mzee uliochoka.
lakini hemu niambie, wewe umekutana na timu gani na timu gani?
Sawa?
Timu ya kwanza imekuja kucheza nyumbani, kakuomba, wewe ni mwenyeji Zalan, yani timu inayocheza kwenye vumbi, umekuja umempiga 5, ukaja ukampiga 4, ukajisifu.
Ndio. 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 Ndio.
Tukajua kwamba labda unaweza ukajikakamua ukaenda, ukaja kukutana na Msudani, ukatoa draw, ukajiunga na Kipanga, ukaenda Ukakung'utwa kimoja.
Ndio. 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 Sawa. Sawa.
Ukarudi. Ukarudishwa tena shirikisho.
Sawa.
Umekutana na nani? Na Mwarabu aliyempiga kipanga.
Sawa.
Tunisia.
Sawa.
Umekuja umetoka naye draw.
Ndio.
Leo tukuombe nini? Mabaya mazuri.
Mimi sihitaji dua lako, maana najitambua. Kawaida ya dua linaomba kwa yule mlengwa. Maana ya dua naomba mimi. Wewe sitaki dua lako. Wewe dua lako la kuku alimkuti Mwewe.
Mwewe.
Wewe sawa sawa, yani sawa sawa na jiwe ambalo linaingia kwenye maji alitoki tena juu.
Ila kutoka unatoka. Ila kutoka unatoka mtani. Yaani wewe unajikakamua tu. Ni sawa na mtu anayekufa kwenye maji kama ile ya Professional, ile ya ndege iliyozama juzi.
Ila Professional ile mimi siwezi.
Ukitoka unajitapatapa ili upate nafasi.
Kwanza naomba nielewe.